Ndio, mwanamichezo mwenzetu, karibu nyumbani. Jina langu mimi bwana naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini siko peke yangu, niko naye Yusuf Katalambula. Tutakwenda kukuambia hatma ya Kibu Denis Prosper ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa nyepesi nyepesi ambazo zimetufikia, lakini sisi tukaona si vyema tukae nazo sisi, ikiwa kuna watu wanazihitaji taarifa hizo. Tutakwenda kukuambia jinsi ambavyo taarifa zimetufikia. Je, Kibu Denis ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama ataonekana katika timu ipi? Endelea kuwa nasi, uendelee pia kufurahia kile ambacho tunakupa, lakini kabla sija kujuza kile ambacho tumekuandalia, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu kubwa kwelikweli na Bati Quality ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa Kigea anapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Lakini bati pia ina chenga chenga zinapatikana kwa bei nzuri kwelikweli. Fika ofisini kwetu ili uweze kuhudumiwa vizuri, uchague bati ambayo unaitaka wewe. Ukishanunua bati usafiri ni juu yetu. Lakini misumari pia ni jukumu letu. Waranti yake sasa ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yusuf Katalambula, uko vyema?
Naam. Ah, nipo vizuri, sijui wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, mambo yanaenda vizuri.
Ah, namshukuru Mungu, anaendelea poa kabisa.
Ndio bwana Kibu Denis, tuliripoti hapa kwamba ziko timu ambazo zinamhitaji Kibu Denis Prosper.
Mm. Zinamhitaji.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Lakini hili dili bwana
Mm.
limetiliwa ngumu kidogo na klabu yenyewe ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba, klabu inayomiliki.
Ndio.
Okay.
Tuanzie hapo kwanza, kabla tujaingia kwenye ile point ambayo tumewaandalia watazamaji kwamba Kibu Denis wapi amepewa mkataba na amemalizana nao.
Mm.
Kibu Denis ana umuhimu gani kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa jinsi ambavyo ukitazama kiwango chake kwenye michezo na mechi za hivi karibuni?
Ukimpima Kibu Denis kwenye namba au baadhi ya data unaweza ukaona kama Kibu Denis kwa msimu huu hana umuhimu kwa sababu amefunga goli moja katika NBC Premier League, amefunga goli moja kwenye CAF Champions League, lakini pia amefunga goli moja katika michuano ya African Football League.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye namba unaweza usione umuhimu wa Kibu Denis, lakini ukija kwenye uhalisia na style of playing ya Simba Sports Club, hapo ndo unapokuja kuona umuhimu wa Kibu Denis.
Yeah. Ndio.
Moja, klabu ya Simba Sports Club uwezo wao kucheza mpira ni mkubwa sana. Ukiangalia hata baadhi ya mechi ambazo pia amepoteza, wao wanakuwa bora sana katika ball position.
Yeah.
Rejea mchezo wao dhidi ya Al Ahly na baadhi ya michezo mingi, hata huu mchezo wa Young Africans huwa marudiano, Simba ameonekana wakicheza sana mpira, lakini kwenye baadhi pia mechi nyingi Simba anaonekana akicheza mpira.
Ndio.
Lakini unajiuliza kwa nini timu hii bora ambayo inaweza kucheza mpira inafungwa, inakuwa na matokeo ya kusuasua, wanakuwa katika nafasi ya tatu katika msimamo wa NBC Premier League.
Ndio.
Hapo ndo unakuja kugundua kwamba klabu ya Simba Sports Club wanakuwa na udhaifu kwenye baadhi ya maeneo.
Okay.
Eneo kama la wakati Simba ikiwa haina mpira, wanakuwa wadhaifu sana, uharaka wao kwenda kukaba, lakini pia pale ambapo akipoteza mpira tu unaona kabisa wanakuwa wanategeana katika kufata mpira. Sasa ni nani ambaye huwa reaction yake inakuwa kubwa sana pale Simba ambapo wanaokosa mpira?
Ndio.
Hapo ndo unakuja unamuona Kibu Denis. Na ukiingia ndani kabisa, Kibu Denis ndo mchezaji wa Simba pekee ambaye kuna zile nini ambazo wanavaa, wanapima kilomita, wanapima na nini. Kibu Denis anaonekana ndo mchezaji ambaye anavuja sana jasho kuliko wengine, lakini pia winning duels nyingi sana yeye ndo huwa anaongoza Kibu Denis.
Anavuja shana jasho uwanjani. Yes.
Hii inaonyesha jinsi gani mchezaji ambaye anakuwa na umuhimu kiasi gani. Tena mchezaji huyo anacheza eneo la ushambuliaji vipi akiwa labda anacheza katika eneo la namba 6 au beki ambao mara nyingi sana anakutana na pressure ya timu ya upinzani. Kwa hiyo kwa kuangalia style of playing, lakini baadhi ya mbinu za kisoka unaona Kibu Denis bado ana umuhimu mkubwa sana na Simba. Lakini kama utaenda kuangalia numbers, basi unaweza usione umuhimu wa Kibu Denis. Kwangu mimi ukiniuliza, bado Kibu Denis ana umuhimu mkubwa sana, na sio Simba tu, kutokana na yeye kuwa ni mchezaji wa kigeni. Kama timu yoyote ya ndani inaweza kumpata, basi mchezaji wa ndani, kumradhi, ni mchezaji wa ndani Tanzania ya
Mchezaji wa kigeni. Yeah. Bwana Kibu ni Mtanzania. Usisaurishe. Maana ushaanza kusema Kibu ni mchezaji wa kigeni.
Tanzania maeneo ya Kigoma ya wa Kitanzania ya sahihi kabisa, na kacheza mechi kibao za Taifa Stars ya.
Ni mchezaji wa Kitanzania, ni Mtanzania mwenzetu, anatokea Kigoma. Ndio, na ameisaidia sana timu ya taifa.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ya nipo sawa, nipo vizuri.
Uko sawa? Uko vizuri? Tuendelee.
Kwa hiyo ukiangalia Kibu Denis kutokana na mchezaji mzawa, basi kama unakuwa na timu yake unakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu Ukiangalia Kibu Denis, wapo baadhi ya wachezaji wengi sana ambao wa nje wanawiana uwezo na Kibu Denis, pengine hata Kibu Denis anawazidi.
Ndio.
Kwa hiyo kama unakuwa naye Kibu Denis, basi kwa kunakuwa na faida kubwa sana. Pia bado utakuwa na room kubwa ya kuweza kusajili wachezaji 12 wa kigeni. Kwangu mimi naamini Kibu Denis kama anakuwa katika timu yako alafu na wachezaji 12 wa kigeni, mimi naona kama wana wachezaji 13 wa kigeni kutokana na jinsi ambavyo siwadharau wachezaji wetu wa kigeni, lakini wachezaji wetu mara nyingi sana wamekuwa sio wapambanaji kama wachezaji wetu wazawa sio wapambanaji kama wachezaji wa kigeni.
Wa kigeni.
Pengine labda ligi kila ambavyo inabadilika, labda tunaona mapambano yao yanaongezeka. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wanajituma, lakini wapo baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekuwa wameridhika katika baadhi ya timu ambazo wanacheza.
Ndio, inategemea unampima wapi na unampima vipi Kibu Denis Prosper. Ni maneno ya Yusuf Katalambula, miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, nakupa energy muda wote. Ni miongoni mwa wachezaji wachache wa Kitanzania wanaopambana kweli kweli kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kwenye timu ya taifa na timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tunakuja sasa kwenye pointi ya msingi. Bana, wacha na uichukue hii. Simba hawana mpango wa kuachana na Kibu Denis Prosper. Hivi ninavyokuambia ni kwamba Kibu Denis Prosper amemalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unayo hiyo?
Hiyo nimeipata. Labda uambie kiundani zaidi nini hasa sababu iliyofanya Kibu Denis akubali, maana alimuita wakala, akamuita mwanasheria, akamuita kaka, akamuita wifi, nani, shemeji.
Akamwita kaka yake, ndio. Wala ilikuwa ni vuta ni kuvute, na tulilipoti hapa miezi 10 iliyopita Simba alikuwa anamuita Kibu Denis wazungumze, lakini mambo yalikuwa mengi.
Ndio. Yeah.
Anasema nataka wakala wangu aje, mwanasheria wangu pia, namtaka meneja wangu, anamtaka kakake pia kutoka Kigoma aweze kufika, lakini alifika hadi shemeji yake, mke wa kakake na kakake, umeelewa vizuri, na meneja, lakini wakamuita bado hajatokea kwenda kusaini.
Kaka, shemeji, mke wa kaka. Yeah. Haijatokea. Yes.
Lakini sasa hivi taarifa ambazo ziko vizuri ni kwamba Kibu Denis Prosper huenda akaendelea kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba.
Kwanza amembadilishia gari, naona sasa hivi amepewa BMW,
Yeah, heshima ya.
mashine ya kisasa kweli kweli, so BMW to new model ndio ambayo amepewa Kibu Denis Prosper kwa ajili ya kusurvive town. Lakini pia mkataba wake pia umeboreshwa.
Kutoka hapa na pale. Okay.
Kile ambacho anakitaka ndicho ambacho kimefanyiwa marekebisho kwenye mkataba wake.
Marekebisho
Umeelewa vizuri, na inaelezwa kwamba anasaini mkataba wa miaka hii miwili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
miwili wa Msimbazi Simba
Tulimsikia Ali Shabani kama alisema kuna rasta wanamtaka na washamalizana naye, tumsubirie labda kuna rasta mwingine, lakini niamini mimi kwenye tetesi Kibu Denis tutamuona katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao.
wa Kigoma. Kakake Kibu Denis naye ni Rasta. Ila sijajua kama anacheza mpira.
Anaweza kaja.
Pengine labda anaenda Yanga ni kakake Kibu Denis.
Lakini nikuulize swali, Awesu anatokea wapi?
Awesu Zanzibar.
Zanzibar.
Mzanzibari yule.
Awesu Zanzibar.
Awesu Zanzibar. Striker la kutumainiwa. Tariq Seif Kiakala.
Tariq Seif Kiakala na yeye.
Anatokea maeneo ya kanda za huko huko.
Ndio. Yes, natazama striker ambayo ama mchezaji mwenye rasta anahusishwa na Yanga, bado simuoni vizuri. Lakini yote kwa yote Kibu Denis huenda akaendelea kusalia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kutoka Kigoma.
Akaendelea kusalia na Simba ikifanya maboresho, nafasi yake tunaiona wapi Kibu Denis kwako?
Itategemea atarudi vipi msimu ujao, lakini pia itategemea hao ambao watasajiliwa na Simba watakuja kuonyesha kitu gani au watakuwa na impact gani, kwa sababu wakati msimu unaanza mchezaji ambaye alikuwa ni regular, yani panga upangavyo lazima umuone, alikuwa ni Willy Essomba Onana, lakini kila mechi ambazo zinazidi kuenda umuhimu wake ukawa unapungua kwenye kikosi, mwisho wa siku akajikuta anaozea benchi.
Onana, yes.
Kwa hiyo Kibu Denis atahitaji kuongeza kile ambacho amekifanya msimu huu.
Ndio.
Kama ataridhika kama walivyo baadhi ya wachezaji wengi wa kigeni, basi pengine tunaweza tusimuone Kibu Denis akiwa anapata nafasi.
Yusuf Katalambula, wachezaji wazawa.
Yeah.
Nani Kibu Denis ni mzawa.
Unajua juzi kati hapo ni safiri nilienda nje kidogo. Kwa hiyo bado ile hali ya nje nje bado inanijia.
Kibu Denis ni Mtanzania, Yusuf Katalambula.
Wachezaji wengi wazawa wamekuwa wakiridhika ya hasa wakija timu kubwa Simba, Yanga pamoja na Azam.
Yes. Hapo tuko sawa.
Wengi tumeona wamefeli katika timu hizo. Kwa hiyo kama Kibu Denis kubadilishiwa gari, Kuongezwa mshahara, kupewa signing fee, ataridhika, basi pengine labda tunaweza tukamwona msimu ujao akaozea benchi. Lakini kama naye atakuwa mfano wa baadhi ya wachezaji kama Dickson Job, mchezaji kama Ibrahim Abdullah Baka, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, ya kama swadakta kabisa, sahihi kabisa, ya wanajituma, haijalishi wameongezwa mkataba au wamefanya nini.
Ndio. Ibrahim Abdullah Baka, Mohamed Hussein Shabalala, Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Aishi Salum Manula, Tanzania hao lakini wanajituma kweli kweli.
Kwa hiyo Kibu Denis kama atapita katika njia za hawa, basi pengine naweza tukamwona akiendelea kupata nafasi katika klabu ya Simba, lakini kama naye ata drop kama baadhi ya wachezaji kina Nasoro Kapama hawa, kina Habibu Kiombo ambao walikuja timu kubwa kanani, basi pengine naweza tukamwona naye hata hiyo miaka miwili asimalize, akateremka chini akaenda timu nyingine ya kawaida.
Yes. Ndio, bwana Yusuf Katalambula huyo. Changamoto kubwa ilikuwa ni kwa Kibu Denis kusema mchezaji wa kigeni. Hapana, Kibu Denis bwana ni Mtanzania mwenzetu pia na anastahili kuwa Mtanzania na ndio maana anaipambania timu ya taifa ya Tanzania. Yusuf Katalambula hatujui leo amelala wapi ama ameamkia wapi, maana anateleza kila nyakati, lakini hivyo ndivyo ambavyo nakufahamisha na kuweka sawa. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapool table mazuri ya kisasa yenye uimara zaidi. Njoo ofisini maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kuchagua bidhaa bora kulingana na mfuko wako, na hii itakupa urahisi wa wewe kutengeneza maokoto mazuri, maana ukifika kwenye biashara yako bwana, ukiwatilia vijana pool table wataendelea kufurahia maisha ya pool table, na wewe pia utaendelea kufurahia maokoto ya kutosha kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Nilikuwa naye Yusuf Katalambula. Kwa heri.